نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ndugu katika imani, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kwa fursa hii ambayo mmenipatia ya kuona kuwa nafaa katika kukalia kiti cha naibul mudir wa jimbo letu la Mbinga. Ndugu zangu, pamoja na yote nitakayoyasema, lakini ni nukta mbili tu ambazo pengine nimeona zinafaa kuwa ni sehemu ya nasaha yangu siku hii ya leo. Naomba niwakumbushe aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinapatikana katika Suratu Saf. Allah Ta'ala anatutaka sisi tuipiganie dini yake, tuendelee kufanya harakati katika huu Uislamu, tena kwa kutoa mali zetu na nafsi zetu. Mali kwa maana ni ile inayofahamika kuwa ni mali, lakini nafsi ndani yake ikiwa ni zimeambatana pamoja na akili, mawazo, fikra, jitihada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ni aya maarufu indana, lakini nataka nieleze faida tatu zinazopatikana katika mja Muislamu kufanya jitihada katika dini hii ya Allah. Kwa nini nasema haya maneno au kwa nini nasaha zangu nimezifanya kuwa ni hizi? Kwa sasa ukitizama katika hali ya safu zetu Waislamu, hasa sisi wanasunna, watu wengi sana wanarudi nyuma katika kufanya hizi harakati. Wengi katika watu wanarudi nyuma, kwa maana wale pengine walikuwa ni vinara mwanzo katika kufanya harakati, hasa harakati hizi za kuhuisha sunna, wengi wao au wengi wetu hivi sasa tunarudi nyuma. Sijui tumesibiwa na jambo gani, pengine ufahamu wa mwanzo na sasa umekuwa tofauti, kwamba pengine mwanzo wakati watu wana sacrifice katika kusimamisha sunna, labda ufahamu ule ulikuwa ni batili. Pengine watu hivi sasa wamepata ufahamu wa sahihi pengine, na ndio ukaona watu wanarejea nyuma katika kufanya hizi harakati. Sasa mimi nataka niwakumbushe katika majukumu haya. Alhamdulillah, tumehuisha rasmi jimbo letu, lakini niwakumbushe tu kwamba jambo hili la kufanya harakati katika dini ya Allah, hasa katika kuhuisha sunna, faida zake ni mambo matatu. Faida ya kwanza, kwa mujibu wa aya inayoendelea baada ya aya niliyoisoma, Allah anatoa nataij zitakazopatikana baada ya mtu kuwa ni mwanaharakati wa sawasawa. Jambo la kwanza ni kusamehewa madhambi. Yani kazi hii moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kusamehewa madhambi ya waja. Sasa pengine tuulizane kwamba hilo hatulitaki la kusamehewa madhambi, pengine tumekuwa ni wakamilifu sana kiasi kwamba hatufanyi makosa. Lakini kwa kufanya hii harakati, jambo la kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza msamaha. Jambo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kazi hii kuwa ni kibali cha kuingia peponi. Yani kwa kila atakayesimama katika harakati hizi za dini za da'wa, hasa kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepata kibali cha kuingia peponi. Lakini jambo la tatu, faida ya tatu ni Ahadi ya nusura na ushindi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi ya nusura na ushindi. Sasa kwenye ahadi ya nusura na ushindi, unajua sisi wengi wetu huwa tunakuwa wepesi sana kusahau. Lakini pengine yawezekana wewe harakati ulizozifanya miaka ya nyuma pengine ndizo zilizokufanya wewe ufikie kwenye mafanikio hayo uliyokuwa nayo hivi sasa. Kwa sababu wengi wetu tunaacha hizi harakati baada ya kufunguliwa baadhi ya mambo. Huo ndio ukweli. Kwamba pengine mtu zamani pengine alikuwa na maisha ya dhiki, lakini sasa hivi amefunguliwa kiasi ambacho anaacha na harakati zenyewe. Sasa mimi niwakumbushe kwamba pengine hayo mafanikio unayoyapata sasa hivi ni kutokana na kazi na jitihada zile ulizozifanya. Maana yake utakapoendelea kuendelea kuzifanya, basi utapata nusura na ushindi zaidi duniani na akhira vile vile. Na kama tunaona nusura haijaja bado, basi bado hatujafika ukomo wa kufanya kazi hii, kwa sababu moja kwa moja inna wa'ada Allahi alhaq, ahadi ya Allah au ahadi za Allah ni kweli. Kwa kuwa ameahidi kupata nusura na ushindi utokao kwake, kama hatujaupata basi hatujafanya kwa hakika kazi hii. Lakini mwisho nimalize na saha zangu. Ukitizama katika safu zetu kuna upungufu mkubwa wa watu. Haina maana kwamba kwa uchache basi nusura haipo, hapana. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha mara nyingi kwamba mara nyingi, mara zote kikundi kidogo cha watu wakishikamana sawa sawa, basi wanaweza kukishinda kikundi kikubwa kwa msaada wa Allah. Sasa katika hicho hicho kikundi kidogo, tusipokuwa makini tutapoteza nguvu ndogo tuliyokuwa nayo. Na mimi nikapendelea jambo moja tu iwe ni sehemu ya nasaha, yani katika, kwa sababu dini itanusuriwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi atanusuru dini, atainusuru sunna, lakini sio kimiujiza, sio kimiujiza. Lazima wapatikane watu watakaofanya kazi hiyo, watakaokuwa tayari, yani wakathubutu wakafanya kazi hiyo, ndipo msaada na nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa juu yao. Kwa maana ipo haja sasa kutengeneza umoja wetu wana sunna, na hili sasa litapatikana kwa kufanya jambo moja ambalo alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafanikiwa kuwakusanya watu na watu wakaifia dini, watu wakaifia sunna, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Ali Imran aya 159. Anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo sifa hasa, kwa kuwa sisi ni wanasunna tunatakiwa tujipambe nayo. Allah anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekuwa mlaini kwao. Kwa maana ni kwa huruma ya Allah ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mlaini kwa masahaba. Maana yake nini? Maana yake kama yeye mwanadamu angekuwa na ghadhabu zile za kibinadamu, angeyaendesha mambo kwa ile kibinadamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fabima rahmatin min Allah, kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala linta lahum, wewe umekuwa mlaini kwao. Sasa anampa aone kinyume chake. Lau kama angeacha huo ulaini, huo unyenyekevu wa moyo, angeacha tabasamu kwa Waislamu, jambo gani lingetokea? Akasema hivi, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau kama hilo ungeliacha la wewe kuwa mlaini, kuwa mpole kwao, basi wote wangekukimbia, wangekukimbia. Manake leo tusingezungumza masahaba. Kwa sababu gani? Jamani, majukumu ya dini ni mazito. Uzito wake ni kwamba haya majukumu, yani asilimia kubwa ni ya kujitolea. Sasa hebu tizama, mtu anajitolea alafu kiongozi pengine anakuwa mkali kwao. Yani mtu anajitolea, anajitoa tu kwa ikhlas kwa ajili ya Allah, alafu kuna ukali, kuna hivi jazba, ghadhabu hivyo. Manake majukumu haya watu ndo maana pengine wanayakimbia. Lakini kwa kutengeneza umoja wetu, tuwe malaini, tuwe na upendo, tushikamane. Yani kwa maana hata kama tutakuwa ni kundi dogo, lakini kwa umoja wetu Ukitutizama kama alivyosifia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasifia masahaba kwamba kwa ule umoja wao namna wanavyoonekana utawaona pamoja wakirukuu na kusujudu wakitafuta fadhila za Allah. Kwa maana jambo lao ni moja, mtazamo wao mmoja, fikra zao moja, chungu yao moja, huzuni yao moja. Kwa hivyo tumeoneshwa kwamba kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mlaini mpole, ndio akafanikiwa kuwapata watu ambao walikuwa tayari kuifia dini. Kwa vile vile najihusia mimi kwa kuwa nimepewa nafasi ya kuwa kiongozi na viongozi wenzangu, viongozi wa matawi, tuweni wapole kwa watu wetu. Tuweni wapole kwa watu wetu. Tuzungumze nao kwa kauli nzuri, kwa maneno laini. Haina maana tusioneshe hisia zetu pale inapokosewa, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ilipokuwa imekosewa dini alikuwa anaonyesha anasimama sawa sawa. Lakini tuwe na umoja wetu, tufahamu wana sunna kwa sasa katika taasisi yetu ni wachache. Kwa sisi wachache tuliopo, basi tuonyeshe umoja na mshikamano wetu. Kwa kuwa sio mwisho katika kufunga jambo hili, kuna nafasi ya mudiri ambaye pengine anaweza kuzungumza lile ambalo ameliandaa, lakini mimi nimeonyesha hayo mambo makubwa mawili. Kwanza, fadhila za kufanya kazi hii ya da'wa, kazi hii ya kusimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, katika kusimamia lazima tujitahidi tuwe wapole baina yetu, tuwe rahimu baina yetu, tufanye majukumu haya kwa kujua kwamba hawa watu jama, tuna watu wanajitolea. Unajua, anapozungumza sana hii nukta ya kujitolea, kama mtu pengine umemwajiri anapata ujira kidogo, anaweza kuwa mwepesi kuvumilia baadhi ya mambo akiamini hapana, hakuna namna, ndio sababu yangu. Lakini jambo hili hakuna manake katika yale malipo ya kifedha, ya kimali. Sasa hilo ni jepesi sana mtu akajitoa kwamba hapana shida nini, kwani? Kwani yote hayo kwa sababu gani? Mwisho wa siku mtu anajitoa, basi harakati zinakuwa zinakufa kifo cha kawaida. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniimarishe mimi na atuimarishe sote katika kusimamia hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mazito tunayokumbana nayo katika dini, kwanza tufanyie wepesi, lakini atulipe ujira kamili kutokana na hayo mazito tunayopitia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.